Na maafisa wa usalama katika kaunti ya Nyandarua wameharibu bangi yenye thamani ya shilingi 400,000 katika msitu wa Ndaragwa. Kulingana na naibu kamishna Rukwaro Wandimi, bangi hiyo kiasi cha robo tani ilipatikana imepandwa katika kijiji cha Kiganda huko Mwihoko baada ya kupokea habari kutoka kwa umma. Hakuna mtu aliyekamatwa kufuatia kisa hicho, lakini polisi wanasema uchunguzi unaendelea ili kuwakamata wahusika.
Leo tumepata bangi idadi ya half a ton, quarter ton ambayo imepandwa katika huu msitu wetu wa Ndaragwa Forest. Tumeamua kama timu ya security kupambana na hii hali ya upandaji bangi katika msitu. Juzi tulifanya another patrol, tukapata bangi ambayo ilikuwa idadi ya half an acre, hiyo tukateketeza.
Na tumeweza kung'oa bangi ambayo inatoshana na quarter of a ton, approximately street value ya 400,000, na tumeweza kuchoma hiyo bangi. Hatuna suspect, but tunaendelea kutafuta suspect.
Hii bangi haiuzwi mahali, inauzwa tu huku kwetu na inatumiwa na vijana wetu na wasichana wetu na ambaye inaharibu watoto wetu hapa katika hii eneo.
Tumefanya kazi gumu sana na nyingi sana kupigana na mihadarati na bangi na dawa za kulevya ambazo zinawaharibu watoto wetu. Kwa hivyo siku ya leo tukaungana sisi pamoja, tukaja hapa msituni na tukaweza kupata ya kwamba ni ukweli kunayo bangi ambayo imepandwa na tumeweza kuvuna bangi kiwango cha tons 400 na tumechoma.